Hello, mambo vipi? Naitwa Blessed Tila Mbarikiwa. Hii hapa ni Crown Digital. Leo nimekutana na Chege Chigunda. Mambo vipi bro?
Poa, ni aje?
Fresh, uko poa?
Alright kabisa.
Hongera sana kwa kutoa wimbo wako Kipo featuring Alikiba.
Asante sana.
Nataka kujua kutoka kwako experience ya kufanya kazi na Alikiba kwa sababu wewe umeingia kwenye ile list ya wasanii wachache ambao wamefanikiwa kufanya kazi na Alikiba pamoja na Diamond. Hawa ni maasimu. Nataka kusikia kutoka kwako. Kwanza, unajisikiaje kuwa katika hilo kundi na experience ya kufanya kazi na hao wote ilikuwa vipi?
Mimi ninachoangalia ni ufanyaji wa kazi. Sasa sitaki kugusa hizo sehemu zingine. Mimi naangalia njia zangu za kufanya kazi na mtu na kufanya kazi na mtu mwingine, zinapokuwa zinapata hiyo baraka, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama ulivyosema ni watu wachache wamefanikiwa kufanya hilo. Mimi nikiwa ni miongoni mwao. Kwa hiyo ni kitu cha kuwa proud na kuachana na vitu vingine vyote.
Okay.
Ni historia ya Chege imekamilika.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni ndoto yako kufanya kazi na Alikiba?
Wote uliowataja.
Okay.
Yeah, kwa sababu wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri kushirikiana nao katika mziki.
Okay.
Yeah, naamini na mashabiki wanataka hivyo. Yeah.
Kama kaka, tuseme kama kaka yao katika muziki, ungetamani siku moja kukutana na kolabo kati yao?
Mimi sasa siwezi kuwapangia wao.
Okay.
Siwezi kuwapangia wao, hilo ni swala lao wao na muda wao, na Mungu akibariki hilo, hakuna ambaye hataki.
Okay.
Katika mashabiki wanaowasikiliza, kila mtu atakuwa na mapenzi na hicho kitu, lakini ni biashara yao, huwezi kuingilia. Yeah.
Okay. Kwenye kundi la TNC baada ya kurudi kwa mara nyingine tena na kuachia project yenu, watu wengi tulitegemea pengine mngekuja na tour ya pamoja hivyo ama kungekuwa kuna zile back to back, haijawa hivyo. Kwa nini?
Acha tuongeze nguvu, vibao vikali vikubwa vitoke kwanza, alafu tutafanya vitu vikubwa sana.
Okay. Okay.
Yes.
Lakini kazi za TNC bado zinakuja.
Kabisa.
Okay. Mwisho kabisa natamani unitajie vijana watano kutoka kwenye generation mpya ya muziki ambao unaona kabisa wana kitu cha kitofauti na wataifikisha Bongo Flava mahali salama.
Wako wengi sana, wako wengi zaidi hata ya 10. Sasa ukitaja watano hapo unakuwa unawanyima wengine haki yao.
Basi tutaje random.
Lakini ni wengi wanafanya vizuri na tunakubali, tunapita, tunasikiliza njia zao, zina utofauti na njia zetu za zamani. That's why unaona sasa hivi tunafanya miziki, lazima waite wale vijana wa sasa hivi ushirikiane nao ili upate test tofauti. Kwa hiyo kwa mimi nitasema tu wengi wanafanya vizuri.
Okay.
Siwezi kusema fulani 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 na fulani, lakini wengi wanafanya vizuri, wengi sana.
Okay. Sawa. Ikitokea kuna kijana akawa amekuandikia wimbo akakuletea nataka uufanye, utakubali?
Ukiwa mzuri nafanya. Mimi ndo kazi yangu kuimba, alafu muda wa kufanya kuandika miziki mingi sometimes inakuwa na ukosa, kwa hiyo itakuwa inanisaidia, inanirahisishia. Mimi najua na experience, najua kitu kizuri. Kwa hiyo ukiniletea kitu kizuri nitakijua.
Okay.
Nitakisikiliza, nitaangalia, nitaenda kuimba, why not?
Yeah. Thank you for your time, my brother.
Thank you too.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.